Akasema aliyompokea aliwapatia uwezo ya kuwa wana, na sisi tulipokea Kristo mwana wa Mungu tukawa wana wa uzao wa ufalme wa mbinguni. Na tumeona asubuhi ya kwamba ahadi ya Bwana ilianza wakati wa shamba la Edeni, wakati Mungu alipotengeneza. Tuwekee Mwanzo 2 verse 8. Mwanzo tukaweke nguzo yetu, Mwanzo 2 mstari ule wa 8, tukaone vile Mungu alianza kutengeneza maisha ya mwanadamu, ili kazi ya Bwana ilipokamilika ndio akamuumba mwanadamu. Mungu alikuwa na kusudi, akamuumbia mwanadamu malazi ama makazi mazuri, ili akimuumba Baba kuna kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji kwa tele kwa maisha yake. Ndiposa akasema kwa Zaburi, akasema nitakuandalia meza mbele ya watesi wangu. Verse 8. Verse 8. 2 verse 8. The Lord God planted a garden eastward in Eden. Bwana ndiye alipanda. Adam hakupanda kitu. Hii ni Mungu mwenyewe anafanya kazi. Mungu akapanda. Ehe. Kwa hilo shamba la Edeni miti. Ehe. And there he put the man who he had formed. Akuweka Adamu kabla ya kuumba shamba la Edeni. Hilo shamba lilikuwa limejawa na kila kitu ambacho Adamu alikuwa anahitaji. Kulikuwa kuna mito ambayo ilikuwa inanyosha ile shamba maji ili matunda ikapatikane kila wakati, ili mwanadamu asikose chochote ambacho anahitaji kwa maisha. Mungu ana mpango kamili kwa maisha ya wana wake. Hawezi akupeleke mahali penye anatengeneza mwenyewe. Palikamilika, ndio akamleta Adamu, akamwambia utaishi mahali hapa. Fikia verse 10. Now, a river went out of Eden to water the garden. Hata maji Bwana anatengeneza mto mwenyewe ili ile shamba ikapate maji kila wakati. Ndio maana nasema ni kama mti umepandwa kando ya maji mengi ambao hauna kiangazi, haujui kama uchumi umegeuka, haujui kama uchumi wetu umegeuza nchi. Kama umepandwa na Mungu mahali huko, atahakikisha kila kitu kiko available kwa wana wake ambao wanamwabudu katika roho, katika kweli. Verse 11. The name of the first river is Pishon. It is the one which skirts the whole land of Havilah, where there is gold. Hiyo pia kutosha. Akamongezea dhahabu. Huu ni mfano wa mbingu duniani. Tumeona jana Yesu alipoenda wanafunzi wake akawaambia, Rabi, tufundishe jinsi ya kuomba. Walidhani ni maombi ya masaa mengi, vile Yesu alikuwa anakaa kwa mlima akiomba usiku wote. Wakafikiria ni maombi ya masaa mengi. Alipatia maombi ya dakika moja ambayo imejaa na ufahamu. Akawaambia Luka, usiweke. Akawaambia Luka 6 verse 10.
Let thy kingdom come here on earth. Yaani ufalme wa mbingu uwe ushuke hapa chini. Aliitisha mbingu ije duniani pale mwanadamu anaishi, pale Yesu anaishi. Na ujumbe wa Yesu ama huduma ya Yesu ilikuwa imejawa na fedha, isipokuwa alimweka mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa ni mkora. Alikuwa anaimba vile vitu vidogo vidogo vya dhamani. Maana Yesu aliambia Bwana, ufalme wa mbingu na ushuke chini hapa duniani. Kumaanisha wana wa Bwana hawawezi wakakaa maisha ya upungufu. We can't live in a life of lack when God has plenty. Whatever is in heaven, it is for you and me, not to stay in heaven. Yote ni zetu. Bwana tuambie, tuweke Philippians 4:9. Wafilipi. Philippians.
Philippians
Waraka wa Filipi
4.
4:19. Mlango wa 4 mstari wa 19.
Nini si utulie wewe
Mstari wa 19. 4:19.
Ngoja niweka verse, weka verse, nimeweka chapter.
The book of Philippians 4, chapter 4, verse 19.
Nimeweka chapter. 19.
Huyu ni Paulo anaandikia wapendwa wa Filipi ili wakajue ule utajiri na urithi ambao Bwana amewekeza kwa ajili yao, ili wakajue ni wakati wa Mungu akahakikishe kila mpendwa, kila mzaliwa lazima akakae na kulingana na mapenzi ya Mungu. And my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Hii ni mfano wa shamba ya Edeni, ya kwamba kila hitaji ilikuwa na damu, Bwana mwenyewe alishughulikia.
Amen.
It is God who supplies for all your needs.
Amen.
Hata kabla hujaomba anajua kenye unakihitaji. Ndio anasema maombi yako yote anayajibu hata kabla hujaomba. Ndiposa amekuweka mahali penye pana kila kitu chenye unataka.
Amen.
Hauwezi kuwa mahali pa mistake. No, huo si mpango wa Mungu. Nimesoma one article leo ikisema ya kwamba Esther malkia hakutayarishwa aingie kwa ufalme kama malkia, lakini ufalme ulitayarishwa ukawa tayari, ndio Esther akaingia kwa ufalme. Umenipata? Na wewe Mungu ametengeneza ufalme wako, ukikamilika atakuleta uingie kwa ufalme wako baada ya kuwa umekamilika.
Amen.
Ndiposa Adamu akuumba kabla ya kuumba shamba la Edeni, na kila kitu iko affordable for you. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu kwa wana wa Mungu. Hallelujah. My Jesus. Tuwekee Luke 11. The book of Luke 15 verse 11.
Verse 15.
Luke 15, the book of Luke 15 verse 11.
15. Verse.
Tukasome about the prodigal son. The prodigal son.
Luka 15 verse 11.
Eh.
Then he said, certain men and to his house. Haraka haraka. And the young of them said to his father, Father, hapo kuna father ambayo iko na maana mara mbili. Kuna small f na big F. Father, give me the portion of goods and force to me. So he divided to them in his livelihood. Ameuliza ni watu, na mmoja hakuwa anamfahamu ya kwamba kuna portion yake ambayo Mungu amemwekea ama baba yake, na ule ambaye ni mdogo akauliza, na huyo baba akagawanya, na ule mmoja akachukua zote. Next verse. Akaenda nazo nchi za mbali kwa anasa.
14, soma verse kwanza.
But when he spread all, there arose a severe famine in that land, and they began to be in want. Next. Then he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him to his fields to feed the swine. Next. And he would gladly have filled his stomach with the pods that the swines ate, and no one gave him anything. Next. But when he came to himself, how many of my fathers are the servants? Ile point yako. Have bread enough to spare, and I perish with hunger. Tuwekea Kiswahili. Tuwekea Kiswahili. Weka sawa.
Naam.
Badilisha tuweke Kiswahili. Kiswahili tafsiri ya Kiswahili. Hiyo verse tu peke yake.
Unaweka
Nitaondoka takwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Next.
That is 8,
Hii Kiswahili yetu haina nini meaning ya vile sio ya watu.
So ndani ya
Go back to English where we are. The same verse 18. Verse 18.
Sawa, Phillipians
Hii iko kila nini?
verse 19. So
18. I will arise and go to my father, and will say to him, Father, I have sinned against thee and before you. I'm no longer worthy to be called your son. Make me like one of thy servants. Huyu mwana mpotevu alijua ya kwamba kwa baba yake kuna kila kitu, hata kama zake ameharibu na zikaishi, na akasema siwezi nikae niwezeke hapa, na baba yangu ameweza mikate na chakula ya kila kitu. Tumeona Mathayo 6 verse 10 hapo chini, usiweke. Baada ya Yesu kuambia wanafunzi ile maombi, aliposema I pray thy kingdom come here on earth, na akageuza maombi after amesema ufalme wa Mungu na uje hapa duniani, akatambua wenye akona wao ni watoto wadogo kwa ufalme wa Mungu, na maombi ikabadilika, akasema na utupatie mkate wa kila siku. Hawakuona ufalme chenye umebeba miti na dhahabu, matunda kila aina, na dhahabu yenye ni pyoko imejaa Anaona tu mkate wenye wajakazi wanakula na kubakisha. Hajafungua macho akaona kama kuna urithi mwingine ambao baba yake amemwekea. Juu kuna mwana amepewa urithi na urithi wake bado hajafungua macho akauona. My message ni inheritance of the sons, urithi wa wana. That's why I was very time kuweka misingi ni kuja mahali pale. Ni wakati kama wana wa Mungu tukaamke na tuwe mature enough ya kujua wewe hauhitaji mkate wa kila siku peke yake. Hao ni maombi ya watoto wachanga wa kiroho. Zaburi anasema, ninaomba unipatie mataifa. Bible says, our sons, our daughters shall inherit the gates of the nations. Hauwezi ukawa mrithi wa malango ya mataifa na uwe una desturi ya kuomba mkate wa kila siku. Sema, sema amen. Ukipata ufahamu utakasirika na utakataa yale maisha yenye unakaa. Unaweza ukaanza kazi ya mikono yako ya mapato ya 100, ya 200, ya 300, lakini wakati utapata maono ama ndoto ya kule Bwana kupeleka, utajiona ukipata faida ya 10,000 na juu kuendelea kwa siku moja. Maana haufanyi kazi ya mikono to earn daily bread only. Jesus is coming back. And he said, "Go thee, occupy, take dominion until I come." He is not coming for a poor church. The poor church cannot preach gospel. Hatuwezi tukatenda kazi ya ufalme, wapendwa. I know we are praying for many souls to come to God. Yet our giving to finance the kingdom is very little. Many souls will perish while you are praying daily. Kuna nafsi ambazo zitapotea, na bado tunaomba kila siku, tunakesha nyumbani ya Bwana tukidai nafsi ziokoke, lakini hakuna mtu wa kuziendea na kuzihubiria, maana matoleo yetu haiwezi kapeleka ujumbe mbali. Men are perishing while Jesus is coming very soon. We need to arrest and realize who you are in His kingdom and you occupy the riches that God has for His sons. Wakati Bwana anafungua macho ya kanisa na mwili wa Kristo, naone yale ambayo utajiri tele ambao Bwana amewekea. It will be very easy to preach the gospel when you give to mission work na watu waokoke. Mfano, waokoke watu 100.
Ndiposa Bwana anataka turudi tena tukasimame na kazi ya kuvuna nafsi hapa duniani. That's why our Papa is sending us to our neighbors, for he knows how expensive it is to preach the gospel to other tongues. Ni kazi tumetumwa twende ukaambie huyo jirani, huyu ndugu yako, upendo kamili wa Yesu Kristo, wokovu Yesu amelipia gharama wote ulipokamilika, akatuletea wokovu. When salvation was completed, he gave it to the church. Ndio akasema, najenga kanisa langu kwa mwamba na nguvu za giza hazina uwezo, mamlaka kuzipinga. Maana kazi ya kanisa Bwana Yesu amelipia gharama na akamaliza. Tuendelee. And he arose and came to his father. But when he was still a great way off, his father saw him and had compassion and ran, and he fell on his neck and kissed him. And the son said to father, I have sinned against thee, heaven, and in your sight. Huyu ni mwana anajua kuna Mungu ako, anajua kuna mbingu, anajua how to honor fathers, the father here on earth and our father in heaven. Amelelewa katika misingi ya imani, anajua our son must honor the father in heaven and the father here in earth. Akaenda akaanguka chini. Wakati tunatoka kwa neema ya Bwana, Mungu ni mpango wake, anakuita umrudie yule aliyepotea. That is calling us to share the love of Christ. Akaja akasema, I'm no longer worthy to be called your son. Naona sasa. The father said to his servants, bring out the best robe and put it on him. Mshipi, robe, ufalme. Anampatia utawala tena kama mwana. A robe is for kingship. Ni mfano wa ishara wa utawala. Wakati hapa nchi za Afrika na kutoa transfer leadership from one president to another, they give a sword na mshipi ambao ni mamlaka inakuwa transfer. This robe ilikuwa imewekwa kwa yule mwana alimbakia pale nyumbani, amekaa amezubaa, utawala amepewa, lakini auoni, anakaa kama moja wa wafanyikazi wa baba yake. Endelea. And bring the fattened calf here and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead and is alive again. He was lost and found, and they began to be merry. Hii ndio furaha ya Bwana. Wakati tumetoka katika neema, Bwana anafurahi. Wakati tumeacha neema ya Bwana, Bwana anatuita tena. Next verse. Now, you look now. The other son was in the field, and as he came and drew near to the house, he heard music and dancing. Ako kwa shamba, ina maana mfalme. So he called one of the servants and asked what things had met. Next. And he said to him, your brother has come, and Received him safe and sound. Your father has killed the fattened calf. Next. But he was angry not to go in. Therefore his father came and pleaded with him and said, So he answered and said to his father, Lord, these many years I have been serving you. I have never transgressed your commandments at any time, and yet you never gave me a young goat. Hata sio ng'ombe, kabuzi tu, mwanabuzi. That I might make merry with my friends. Next. But as soon as this son of yours came, who was devoured your livelihood with harlots, you killed the fattened calf for him. Next. And he said to him, Son, you are always with me, and all that I have is yours. Uh-huh. It was right that we should make merry, but the land, for your brother has dead and is dead. It's over. Anamwambia, miaka yote niko na wewe na kwa kila kitu. You have never asked for my prayer. Ni wewe. Hii mwezi ya saba unapoweka zipu, uliza Bwana, kamwambie Bwana, ni nini ambayo ni sehemu yangu na iko na baba yangu na sijapokea? Maana it says in Matthew 7:7, you ask and it shall be given to thee. Ukiuliza utapewa. Ukiutisha samaki, je, atakupa nyoka? Ukiomba mkate, atakupatia mawe? Sijui ni jambo gani mpendwa ambayo kwako hujapata na umetamani. Kuna kutamani na kuuliza. When you desire and you ask, you shall receive. I want you now to stand by your feet. Na uende mbele za Bwana, wewe na yeye ukamuulize, huu mwezi tuliambiwa na overflow na sijaona hata ishara, na kumbe hiyo overflow iko imewekwa na hujapokea. Mwambie Bwana, I want my portion of my overflow as the hours zinabakia to cross over to a new month. Before you cross over, claim your overflow, and God is going to give you today in the remaining hours. God is faithful what to give you. Oshakatarabarabu, pakasakatarabarabu, pakatirabarabu, pasakataka, pakutirabarabu, reka pasakatarabarabu, pasakatarabarabu, pakosekataka, pakotirabarabu, reka pasakata, reka pasakarababu, reka pakasakarababu. Asante Mungu wetu kwa kutuumbia ufalme wetu Mungu na ukaweka kwa ajili ya kila mmoja. Ni masaa yetu ya kuuliza portion yetu Bwana, fungu letu ambalo umetuwekea Bwana, halitavuka mwezi kabla hatujaona yale ambayo yametabiriwa Bwana. Tumekuja mbele zako, tunauliza sehemu Mungu ya urithi wetu. Ewe Bwana, kuna mambo ambayo umetuwekea ambayo yamejaa tele kwa ufalme wako Bwana. Tumekuja kubisha, tufungulie Bwana, tunaomba ukaachilie sehemu yetu ya urithi wetu. Ewe Bwana, tutatembea kama wajakazi, sisi ni wazaliwa, sisi ni wana, na mwana ana urithi kwa mali ya baba yake. Tuko kwa baba yetu, unauliza sehemu Bwana ya urithi wetu, unauliza Bwana sehemu ya urithi wetu Bwana, hatutakaa kama wajakazi Bwana, hizi ni wana wa uzao wako Bwana, unatawala pamoja na Yesu Kristo. Tuko mahali hapa tukiuliza Bwana kila mahitaji tuko nayo. Ninajua kuna kila kitu ambacho Mungu tunahitaji kwa maisha haya, tukatembee kama wakuu na watawala pamoja na Yesu Kristo hapa duniani Bwana. Asante Mungu wetu kwa masaa inayobakia Bwana, Ni mwaminifu, neno lake ni kamili, haitaanguka chini, lazima ikatimize kila ambacho nikusudia Bwana. Na kushukuru Bwana, ninakuabudu Bwana Mungu, tukiomba unasikia na kutenda Bwana, na kushukuru na kuabudu. Kristo na Mungu tumeomba na kuamini. Piga Bwana makofi. Haleluya. Makofi ya mtu ambaye amepokea urithi wake. Haleluya. Oh, asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Tukaheshimu Mungu na sadaka na fungu nzuri ya kufunga majira yetu ya utele wa Bwana. I know I've been praying asking God. Sijasikia ushuhuda watu akisema nimeona wafu. But this few hours zinabakia, naomba Bwana akatana roho mambo tu from nowhere. Mbingu iko wazi. Mpendwa, uliza, knock, I shall be given to thee. So let honor God with our offerings and with our tithes and our special offers, ambayo ni ya kufunga mwezi wa majira haya ya kufurika na baraka za Bwana. Haleluya. Twaje mbele zako Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa majira haya ambao uliongea na nabii wako Bwana ukasema ni majira ya kupata mafuriko yetu, baraka ambazo ni za agano na Mungu. Masaa yanayobakia Bwana, tukaona ishara zikifanyika Bwana kutimia Mungu wetu, tuonekanie Bwana, twatembea kama warithi wa mali na utajiri ambao umetuwekea Mungu wetu. Mungu wetu, tunakusifu na kuabudu. Yesu Bwana Mungu, tumekabidhi Bwana.